Kuna matatizo ambayo namna ya kuyafahamu ni lazima utoke nje ya duara la jamii husika, kwa sababu ni matatizo ambayo yana sifa ya kimataifa na huwezi kuyafahamu mpaka uvae miwani ya kimataifa, yani uyatizame nje ya duara la ile jamii inayohusika. Ndipo paliposemwa fakir alamia wa'mal mahaliyan, fikiria kimataifa, lakini unapokuja kutenda, unapokuja kutekeleza mikakati yako, itekeleze kieneo. Angalia sababu za kieneo, angalia mazingira yako yanakuruhusu nini. Hii imekuwa kutokana na dhana ya utandawazi ambayo kinachofanyika mashariki kina athari ya magharibi, katika magharibi ya ardhi, na huwezi ukakipuuza. Maamuzi ya kimataifa yanamhusu mtu mmoja mmoja katika eneo lake popote pale katika uso wa dunia. Hii ina maana kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyatizame katika sura ya kimataifa. Tuliona mifano miwili tu, mkulima mdogo wa nchi zetu, lakini tukasema kuhusu mpasuko uliopo katika familia leo hii, namna ambavyo familia imetoka katika sura yake ya awali ikiwa ni al-usratul mumtadda extended family kuwa ni al-usratun nawawiyya nuclear family. Haya ndiyo tuliyozungumza katika darsa yetu ya jana. Leo tukiendelea na suala zima la tashkhisul mushkila, tashkhisul marad, namna ya kuainisha maradhi katika jamii ili uanze kuyashughulikia pindi unapotaka kufanya islahi. Tuliona katika maeneo ambayo mwili wa binadamu unafanana na jamii ni kwamba jamii inaugua, mwili unaugua na unakuwa salama na maradhi. Jamii pia inaweza kuugua na inaweza kuwa na maradhi. Lakini tumeona vile vile kukua kwa jamii. Sasa kabla hatujaendelea, tunazungumza hapa katika suala zima la sifa ya jamii kukua. Kwa hivyo jamii yoyote inakuwa inapitia marahil. Hivi ndivyo Ibn Khaldun alivyoeleza, lakini vile vile maulama wengi wameeleza hivyo katika vitabu vyao. Unaweza ukayasoma haya katika Al-Mujtama'u Al-Islami ya Ayatullah Al-Mudarrisi, lakini kitabu cha Ad-Dinu wal-Ijtima'u cha Al-Mutahhari. Sasa tuangalie mifano halisi ya jamii tunazoishi. Katika maeneo ya kukua kwa jamii, ikiwa jamii inakuwa, lazima pawepo na mabadiliko ambayo awali hayakuwepo. Na tatizo la binadamu ni ule ugumu wa kupokea mabadiliko, ni kule kushindwa kustahamili kukua kwa jamii. Hili ndio tatizo la msingi. Tuchukulie mfano, wewe una mke wako na mna mtoto mmoja. Maisha ya ndani ya familia lazima yatakuwa na sura fulani. Yule mtoto anacheza peke yake, pengine anakaa sebuleni peke yake, michezo yote anacheza mwenyewe. Lakini ukishapata mtoto wa pili na watatu na wanne, hii ina maana kwamba familia imekuwa. Sasa usitarajie pale ndani ya nyumba ile hali haitobadilika. Mizozo baina ya watoto itakuwa ya kila siku, mashtaka yatakuwa mengi, kupigana, kunyang'anyana, kukorofishana ni kitu cha kawaida. Sasa lazima ukubali kwamba familia yako imekuwa, na kwa kuwa imekuwa, unachokiona ni mabadiliko yanayotokana na kukua kwa familia yako. Kwa hivyo ni namna tu sasa ya kudili na wale watoto na kukubali zile changamoto zinazotokea. Vile vile mtu mwenye mke mmoja changamoto zake si sawa sawa na za yule mwenye wake wawili. Madhali umeamua kuoa mke wa pili, umeamua kuoa watatu, umeamua kuoa wanne, yale yatakayotokea yatakuwa ni sehemu katika changamoto za kukua kwa familia yako. Kwa hivyo anayeishi na mke mmoja hana changamoto sawa sawa na anayeishi na wake wanne. Na wale wake wanne, kila ambapo kila mmoja anapata watoto, changamoto zinazidi. Haitokuwa ni mvutano tu baina ya wake, lakini na watoto wa mke fulani na mke fulani vile vile patakuwa na changamoto. Kwa hivyo madhal familia yako imekuwa kiasi hiko na una wake wanne, ukubali matokeo ya kukua kwa jamii yako. Kinachotakiwa ni kujifunza tu namna ya kudili na zile changamoto, kwa sababu familia ya wake wanne si sawasawa na familia ya mke mmoja.